Sema ni kweli kwamba watu wengi hawaelewi nini maana ya saratani ya mlango wa kizazi. Yeah, tumekuwa tukiiongelea sana na saratani zipo nyingi, lakini hii ya mlango wa kizazi ni saratani ambayo inaathiri mlango wa kizazi. Na mlango huu tunaouongelea ni sehemu ya chini ya mfuko wa kizazi, kitaalamu inaitwa cervix. Kwa hiyo sehemu hii huwa tuna uwezo wa kuiaccess au kuiona mama anapolala chali, ni sehemu ya nje ambayo inaweza ikaonekana kupitia uke. Tunaweka kifaa kinaitwa speculum, tuna uwezo wa kuiaccess hii sehemu. Kwa hiyo aina hii ya saratani ni saratani ambayo inatokea kwenye huu mlango. Kwa hiyo ndio maana inaitwa saratani ya mlango wa kizazi. Ni sehemu ya chini ya mfuko wa kizazi, na mfuko wenyewe huwa tuna uwezo wa kuaccess ukifungua tumbo. Kwa hiyo wenyewe huwa hatuuoni kupitia chini kwenye uke. Kwa hiyo ni saratani kama zilivyo saratani nyingine, lakini hii ni ya mlango wa kizazi. Mama huyu ana uwezo wa kupata aina zingine pia za saratani, ikiwemo saratani ya mayai, saratani ya mfuko wenyewe wa kizazi, saratani ya maziwa. Ziko saratani nyingi sana, lakini ya mlango ndio inaongelewa kwa sababu inaathiri mlango wa kizazi.
Okay. Sasa kwa nini nchi zenye kipato cha chini na za kipato cha kati zimekuwa ni wahanga wakuu?
Yeah. Unapoongelea low income countries and middle income countries ni nchi ambazo zinaendelea. Yeah, hizi nchi ni nchi ambazo zinaathiriwa sana na hii saratani ukilinganisha na nchi zilizoendelea, nchi za mataifa mengine. Lakini kinachoonekana zaidi hapa ni umaskini. Hizi low and middle income countries, athari kubwa inatokana na umaskini. Hizi ni nchi ambazo zina kipato cha chini sana, na uwepo wa hichi kipato cha chini yani ukiongelea poverty is everything, yani ukiwa maskini kila kitu kinakuwa kwako. Kwa maana ya ukiwa maskini maanake huwezi kuaccess elimu nzuri, ukiwa maskini huwezi kuaccess huduma za afya nzuri, ukiwa maskini, na mara nyingi elimu ndio inakata cross, kwa sababu ukiwa umeelimika manake utakuwa na uelewa kwamba hata kama access ya health facilities si nyingi, lakini ukiwa na uelewa utatafuta uweze kuaccess hiyo huduma. Kwa hiyo nchi hizi ni maana yake zinaathiriwa sana, kwa sababu unakuta hata health facilities labda the distance nowadays ndo kidogo Nowadays hata kidogo ndo tunaona kwamba kutoka zahanati moja mpaka zahanati nyingine kwa vijijini the distance is not that far.
Miundombinu.
But those years mama anataka kwenda kujifungua, kutoka kijiji kimoja kwenda kuipata zahanati is kilometers, na unakuta hata muundombinu wa barabara, mama huyu kumbuka ni maskini, hata transport zenyewe ni changamoto, atembee kwa mguu, analeba au abebe kwenye baskeli. Kwa hiyo sasa anakuwa maskini, hana uelewa kwamba hivi magonjwa yapi yanaweza kuniathiri, wakati gani natakiwa kuchunguzwa, hajasoma, lakini pia miundombinu ya kuaccess hizo facilities. Anakwenda kule pia anakutana na mtoa huduma ambaye probably hajatrainiwa.
Mwanamke Afya TV.
Kwa hiyo hawezi kufikiria kile ambacho sisi tunadhani ni athari kwa mama huyo kwa wakati huo. Kwa hiyo all this is poverty. Yani hizi ni nchi maskini. Kwa hiyo kila kitu kwao ni tatizo. Kwa maana ya kuaccess huduma nzuri, kwa maana ya knowledge, kwa maana ya economic status. Kwa sababu ukiangalia athari inakuja, kwa mfano mama amegundulika leo. Umekwenda kijijini ukascreen ukamgundua mama huyu anadhaniwa kuwa na saratani. Lucky enough aliyemgundua ana uwezo wa kuchukua kinyama kwa maana ya biopsy. Akachukua biopsy akaipeleka, ukiongelea kanda ya ziwa inaletwa Bugando. Hii biopsy ikapimwa. Ikishapimwa majibu yatarudi, it take time. Kwa hiyo majibu yakarudi, mama huyu akaambiwa leo hii ana saratani. Safari ya huyu mama inaanza. Sasa with this poverty you are talking about, mama huyu umaskini.
Umaskini.
Mama huyu atatakiwa kusafiri kutoka kijiji X apite baadhi ya mikoa afike Mwanza. It need money. Lakini mama huyu akishafika Mwanza, where is she going to stay? She has no any relative. Hana ndugu yeyote hapo Mwanza. Hatahitajika kulala sehemu ya wageni ambako labda huenda hawezi kulipia. Akishindwa atalala nje ya hospitali. Lucky enough kwa sasa tunaweza kulaza wagonjwa, tulikuwa hatuna sehemu ya kuwalaza. Wale ambao wana uhitaji wa kulazwa wataweza kulazwa Bugando. Lakini huyu mama kumbuka, anatakiwa afike Bugando afanyiwe vipimo vya muhimu vinavyomruhusu na pia kuwa staged. Apimwe na kuonekana kwamba saratani yake iko kwenye hatua ipi. Je, atahitaji matibabu ya mionzi na mishipa na dawa kwa njia ya mishipa, au mama huyu atahitaji kufanyiwa operation? Kwa hiyo unakuta hawezi kulipia zile gharama za vipimo.
Na zinakwenda takriban kwenye 90,000 na mpaka 100,000. Vipimo vya muhimu ambavyo tunavifanya kwa ajili ya kujua maini yake yanafanya kazi vizuri, figo zake zinafanya kazi vizuri, kumbuka atapewa dawa. Kwa hiyo
Kwa ni takriban dola 45 hadi 50.
yes. Kwa hiyo akifanyiwa hivyo akaonekana damu yake inafaa, inatosha na damu ni kuanzia 7 kwenda juu. Kwa hiyo mama huyu ataambiwa aanze matibabu kutegemea na hatua ya ugonjwa iliyopo, kwa sababu ugonjwa tunajua una hatua 4. Kwa hiyo uzuri pia Bugando tunafanya operations za kansa. Tuna mtaalamu mmoja ambaye anaitwa gyne oncologist, anafanya operations za hizi operations zinaitwa radical hysterectomy kwa wale ambao wanaonekana kwamba wanafaa kufanyiwa operation, wanafanyiwa operation, aidha akafanyiwa operation tu asiendelee kupata mionzi, au akafanyiwa operation then baadaye akahitajika kwenda kupewa mionzi, itategemea. Kwa hiyo nchi zinazoendelea zina changamoto kubwa ikiwemo yani sasa hivi tunajivunia, kwa mfano kutoka mwaka 2017 Bugando tumeanza matibabu ya saratani. Tulikuwa tunategemea sehemu moja tu. Na matibabu haya yote yalikuwa Tanzania nzima yanafanyika Ocean Road, of which mtu anatoka mkoa wa Mwanza mpaka aende Dar es Salaam. It's very expensive to stay in Dar es Salaam if you don't have a relative. Na akifika kule akafanyiwe matibabu arudi. Na tunaelewa kwamba matibabu ya saratani yanachukua miezi 2. Ukiwa unapewa ile mionzi it take 2 months to stay in the hospital. Baada ya hapo ndo utaanza kupewa zile follow up za kurudi, kwenda na kurudi kila baada ya muda fulani. Yeah, kwa hiyo kwa kweli nchi zinazoendelea ni tofauti sana na nchi zilizoendelea. Wenzetu hata kama wanapata ibada ni kwa kiwango kidogo sana. Kwa hiyo wao kidogo wameadvance kwenye elimu, wameadvance kwenye facilities, wameadvance kwenye huduma pia bora. Yeah. Kwa hiyo naweza nikaliongelea kwa hivyo.
Sasa moja kati ya machapisho ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia la afya ulimwenguni WHO inasema kwamba wanawake ambao wana VVU, maambukizi ya virusi vya ukimwi, ana uwezekano mara 6 zaidi ya kupata saratani hii ya mlango wa kizazi.
Ndio. Mlango wa kizazi.
Tatizo ni nini? Kwa nini hali hiyo?
Yeah. Ni kweli kabisa kama unavyosema, zipo, unajua mwanamke yeyote ambaye amewahi kujamiiana hata mara moja ana nafasi kubwa ya kuambukizwa kirusi kinachosababisha saratani hii ya mlango wa kizazi. Hichi kirusi kinaitwa Human Papilloma Virus kwa lugha ya kitaalamu, kwa Kiswahili kinaitwa kirusi cha papilloma. Kwa hiyo unapokuwa umeambukizwa aina hii ya kirusi kikakaa muda mrefu kwenye mwili wako, hiki ni kirusi ambacho kinaweza kikakuletea shida, kikakusababishia saratani. Kwa wale ambao miili yao inaweza ika wave out hichi kirusi hiki kikitoka, kwa maana ya kikiwa waved out, huyu mtu hawezi kuugua saratani, labda awe anapata reinfection, kuambukizwa tena na tena na tena.
Kaitoa.
Sasa wapo watu ambao wako kwenye hatari zaidi ya kuugua hii saratani kama tu ameambukizwa aina hii ya kirusi. Miongoni mwa watu hawa, watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye hatari zaidi ya kuugua aina hii ya saratani. Nini kinasababisha kwao tofauti na watu ambao hawana maambukizi ya virusi vya ukimwi? Ni kinga za mwili. Kama nilivyosema hapo awali, ukiambukizwa aina hii ya kirusi, mwili wako inaweza ku wave out kirusi hiki. Kwa hiyo wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kinga zikipungua, uwezekano wa wao ku wave out aina hii ya kirusi unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo kama hawawezi ku wave out kirusi cha papilloma, maana yake kirusi ambacho kina stay muda mrefu ndo hicho tunachokipigania, kwa maana ndo kinaweza kusababisha saratani hii. Kwa hiyo kwa wao, kwa sababu ya upungufu wa kinga. Sasa uwepo wa ARV, wanaokunywa vizuri ARV wanapunguza chances, lakini watu hawa wako kwenye hatari zaidi ya kuugua aina hii ya saratani kama wameambukizwa tu kirusi cha papilloma. Yeah.
Umesema kwamba hata kama ukijamiana mara moja unaweza ukakipata. Kwa nini inakujaje hiyo?
Aha, yeah. Yani tunasema kwamba kirusi hiki cha papilloma kinaambukizwa kwa njia ya kujamiana. Kama ambavyo ungeweza kuambukizwa kirusi kingine like HIV, inaambukizwa kwa njia ya kujamiana. Kwa hiyo hatuwezi kujua uliyejamiana naye ana maambukizi au hana maambukizi. Na kama unavyojua HPV DNA, kipimo hiki cha kujua wewe unaishi na maambukizi ya kirusi cha papilloma au wewe hauishi, hatufanyi routine test kama tunavyofanya HIV test. Ukitaka leo kupima HIV unanyanyuka tu hapo, unaenda everywhere you can test your body kama umetengeneza kinga dhidi ya kirusi cha HIV au la. Kwa kirusi hiki cha papilloma hatuna sehemu ambako utafanya regular check up. Kwa hiyo mara nyingi huwa hatujui nani anaishi na maambukizi, nani haishi na maambukizi.
Na mtu yote kama nilivyosema awali amewahi kujamiana, yani ni almost 80% watu wote wamewahi kuambukizwa mara moja au mara mbili, au umekuwa umeambukizwa mara kwa mara, lakini mwili wako pale unapoambukizwa una uwezo wa ku wave out hichi kirusi. Kwa hiyo unakuta watu wengi hawaugui.
Mwanamke Afya TV.
Kwa hiyo kuambukizwa ni kujamiana na mtu mwenye maambukizi, kwa sababu kinaambukizwa kutoka kwa mtu mwenye maambukizi kwenda kwa mtu ambaye hana maambukizi. Kwa hiyo ukiambukizwa, it doesn't mean like kama tukikamata wamama 10 leo walioambukizwa kirusi cha papiloma tukawafuatilia kwenye maisha yao, it's not going to happen like wote wataugua saratani.
Kwa anayeambukiza ni mwanaume.
Kwa hiyo anayeambukiza mwanamume anakitoa, anaweza akawa amekitoa pia kwa mwanamke, lakini hao wanaume hawaugui saratani kwa sababu wao hawana mlango wa kizazi. Kwa hiyo mwanamume anaweza akawa ametembea, kama tunavyojua anatembea na wanawake wengi, akatoa. Na sisi kwa mfano kanda ya Ziwa unakuta mwanamume mmoja anaoa wanawake watatu wanne. Sasa miongoni mwao mmoja akiwa na kirusi ana uwezo wa kuambukiza wale wengine, lakini si lazima wote waugue saratani hii. Itategemea na kinga zao za miili na jinsi gani miili yao inaweza kubehave kuhusiana na hiki kirusi cha papiloma.
Sasa visababishi ni vipi?
Yeah, kisababishi cha ugonjwa huu, kisababishi kwa sababu kinajulikana. Kama nilivyosema hapo awali, kisababishi ni kirusi. Kirusi hiki kina subspecies nyingi nyingi, kinaitwa human papilloma virus. Ni kirusi cha papiloma kwa Kiswahili. Kirusi hiki ukiambukizwa kikakaa mwilini mwako kwa muda mrefu, kinaweza kukuletea shida hii ya saratani. Lakini pia ndani ya inachukua miaka 10 mpaka 20.
Kwa muda gani?
10 mpaka 20, na ndio maana tunaona wanaougua hii saratani huko nyuma tulikuwa tukiona watu wazima wakianzia miaka 30, 40 na kuendelea. Lakini nowadays uwepo wa HIV tunaona mpaka mabinti ambao wa chini miaka 30. Na hata Wizara ya Afya ndio maana ina recommend, yani inasema kwamba mama yeyote mwenye miaka kuanzia 30 mpaka 50 ni vizuri akafanyiwa uchunguzi. Hiyo ni cut across the age, kuanzia miaka 30 mpaka 50. Hawa ni wamama ambao wanatakiwa kufanyiwa uchunguzi. Yeah. Kwa hiyo kinachosababisha ni kirusi cha papiloma, kinaambukizwa kwa njia ya kujamiana kutoka kwa mtu mwenye maambukizi kwenda kwa mtu ambaye hana maambukizi. Na inachukua muda mrefu. Let's say huyu binti ameanza kujamiana akiwa na miaka 15, manake mpaka kuanza kutengeneza mabadiliko ya awali kwenye mlango wake, it takes some 10 to 20 years. That means ameambukizwa na miaka 15, anaweza kuanza kuonyesha mabadiliko ya awali akiwa na miaka 30. Kwa hiyo pale ndipo tunapomtaka huyu mama, kwa sababu unapokuwa unaanza kuonyesha mabadiliko ya awali kwenye chembe hai za damu za mlango wako wa kizazi, wakati huo we mwenyewe unakuwa hauna dalili yoyote. Utaendelea kuishi maisha yako ya kawaida. Sasa tunataka tu impact hii knowledge, tuwaeleze wananchi waelewe kwamba mabadiliko yanapotokea, we unakuwa hauna, you don't feel anything, haufeel chochote. Huwezi kuona labda una discharge, unatoka uchafu, labda unakuwa na abnormal discharge, hizo uchafu ambao si wa kawaida, labda unatoka damu, you don't feel that. Kwa hiyo huo ndo wakati ambapo ukiwa na knowledge, ukiwa una uelewa wa hii saratani, utakuja kwa ajili ya screening. Na ndio hichi kipindi ambacho tunataka tuwa capture wanawake wengi ili tuweze kuwafanyia matibabu. Kwa maana ya tukikuchunguza, tukakugundua na mabadiliko ya awali, haya mabadiliko si saratani, ndio chembe hai zinaanza kubadilika. Baada ya muda sasa, haya mabadiliko yakiachwa na hayajagunduliwa, mtu huyu ataenda kuugua saratani. In some years to come, tukikuchunguza, tutakwambia sasa mama unadhaniwa kuwa na saratani. Yeah. Kwa hiyo kisababishi ni kirusi cha papiloma.
Na mbali na kirusi hicho cha papiloma, kuna sababu nyingine ambazo zinaweza zikawa ni zinachangia?
Yeah. Kama tunavyosema, kwa mfano watu ambao wako kwenye hatari zaidi ya kuugua hii saratani, nilisema hapo awali, watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, wanaoishi na VVU, lakini pia wamama ambao wamezaa au wamebeba mimba na kuzaa watoto wengi kuanzia watoto watano kwenda juu. La mama huyu pale ambapo atakuwa ameambukizwa aina hii ya kirusi cha papiloma, anakuwa kwenye hatari zaidi ya kuugua hii saratani. Lakini mama ambaye pia ana partners wengi, anashiriki kujamiana na wanaume wengi, kwa hiyo manake anajiweka kwenye riski ya kuambukizwa zaidi kirusi cha papiloma. Huyu ni mama ambaye kwenye riski pia ya kuugua saratani ya mlango wa kizazi. Lakini pia mabinti ambao wanaanza kujamiana mapema, ile sexual intercourse, hawa inawaweka kwenye riski kwa sababu watakuwa na muda mrefu sana wa kujamiana, na by that time wanakuwa kwenye riski au chance zaidi ya kuambukizwa aina hii ya kirusi cha papiloma. Yeah. Kwa hiyo watu pia ambao wanaishi na maambukizi mengine ya magonjwa ya zinaa, wao pia wako kwenye hatari zaidi ya kuugua aina hii ya saratani. Ya hizo tunaita risk factors for cervical cancers.
Umesema kwamba kuzaa idadi kubwa kuanzia watoto watano. Kwa nini?
Yeah, kuzaa watoto wengi kwa maana ya kumbuka, mama anapozaa kawaida kuna kuwa na changes. Kitaalam hii saratani ya mlango wa kizazi ina, yani ule mlango wa kizazi una sehemu mbili. Kuna layer moja inaitwa columnar na nyingine inaitwa squamous. Hizi layers zina chembe hai za damu tofauti. Kwa maana hii squamous ipo kwa nje na ni sehemu ambayo mara nyingi zinapokutana hizi layer mbili, mabadiliko huwa yanaanzia pale. Kwa hiyo wakati wa kujifungua mara nyingi kile kitendo cha mama anapojifungua ile layer ndani huwa inakuwa exposed kwa nje. Kwa maana kunapelekea wakati mwingine kama mama huyu ameambukizwa maambukizi ya virusi vya papiloma, yani inamweka kwenye riski ya yeye kuugua aina hii ya saratani kama tu atakuwa ameambukizwa kirusi cha papiloma na anazaa mara nyingi zaidi. Though kwa watu ambao hawaelewi, of course wapo mama ambao tunawareceive especially sisi kanda ya Ziwa, wanawake wengi wanazaa mpaka watoto 15. Sasa mtu mwingine kwa sababu ya kutokuelewa anaweza akasema mbona shangazi yangu amezaa watoto 15 na hajawahi kuugua saratani. Mimi leo nimezaa watoto wawili tu na nimeugua aina hii ya saratani. Tutarudi nyuma kama nilivyosema hapo awali, hii itategemea yule aliyezaa watoto 15, je, aliambukizwa HPV virus?
Mwanamke Afya TV.
Na kama aliambukizwa, je, mwili wake ulibehave vipi? Kama mwili wake uliweza kuwave out aina hii ya saratani, hata kama amezaa watoto 20, she is not going to have cervical cancer. Kwa hiyo waving out the body immunity has a role to play. Kinga za mwili zina nafasi ya kuplay kwenye aina hii ya kirusi, lakini pia hizo riski nyingine za kuongeza watoto na nzao nyingi zinamweka mtu pia kwenye riski.
Sasa hiyo inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya mikoa ya kanda ya Ziwa kuwa na idadi kubwa ya watu ambao wana saratani.
Yeah, kwa kama unazaa mara nyingi na unajua kanda ya Ziwa pia uwepo wa HPV ni mkubwa. HPV inaonekana kuwepo sana kanda ya Ziwa, despite the fact hatuna, hii ilikuwa inatudhihirishia hapo awali, tulikuwa na statistics za nyuma kidogo ya takwimu.
Takwimu.
Hapo nyuma kidogo, wakati wagonjwa wanakwenda kutibiwa Ocean Road, mara nyingi walikuwa wanaonekana wagonjwa wengi wanaougua cervical cancer wanatoka kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna takwimu zinazoonyesha hivyo. Lakini pia tukumbuke, kanda ya Ziwa kumekuwa na awareness kubwa sana. Huenda pia awareness, watu wamekuwa wameelimika, wanakwenda kuchunguzwa sasa. Sivyo kama ilivyo huko awali, walikuwa wakiugua wanapelekwa kwa waganga wa kienyeji na wanafariki bila kuwa na takwimu zozote. Na uwepo wa matibabu ya saratani kanda ya Ziwa, uwepo wa wadau wengi ambao wanatusaidia kutupa backup ya kuweza kufanya ku raise awareness kwenye community, inawafanya watu wengi waende kwenye facility, ndipo tunapopata takwimu.
Okay. Na kuhusu swala la ujauzito katika umri mdogo?
Yeah, ujauzito kwa umri mdogo, kwa maana tunasema umri mdogo unahusishwa na kuanza ngono mapema. Kuanza ngono mapema kunahusishwa na kwamba mtu huyu atakuwa na muda mrefu sana wa kujamiana, kwa hiyo anajiweka kwenye riski zaidi ya kuugua, kuambukizwa aina hii ya kirusi cha papiloma. Yeah. Na ndio maana tunasema ukija kwenye upande wa kuzuia, tunapoongelea kuzuia, tunawataka mabinti wadogo waweze kuchanjwa. Tunaita primary prevention. Mabinti hao wapewe kinga kwa maana wasiweze kuambukizwa aina hii ya kirusi cha papiloma. Mabinti wa kuanzia umri wa miaka 9 mpaka miaka 14, 15. Lakini pia wewe na mimi ambayo tayari tumeanza kujamiana, the only way, njia pekee ya kutuepusha na aina hii ya saratani ni kuweza kuchunguzwa kila baada ya miaka 3. Unakuwa na regular screening. Maana ukiwa na regular screening, saratani si kwamba leo nikiambiwa na saratani kesho imeenda kwenye hatua nyingine. No, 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 no. It take so long. Like kama nilivyosema, kwa maana ya kutoka unapoambukizwa aina hii ya kirusi mpaka mabadiliko, si saratani yenyewe. It take up to 20 years, inategemea. Wanasema 10, 15 to 20 years. Kwa hiyo hata leo tukikuona na mabadiliko ya awali, it's not like tomorrow au mwezi ujao ukawa na saratani. It takes some, it depends with your body immunity. Kwa mtu ambaye kwa mfano anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, akiambukizwa aina hii ya kirusi cha papiloma, kwake yeye muda wa kwenda kwenye hatua kubwa ya ugonjwa unaongezeka, tofauti na mtu ambaye haishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. The reason behind au sababu nadhani nimeshaeleza kutokana na kinga zao.
Kwa hiyo mimi na wewe, let's say wewe unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, mimi siishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Leo hii tukiambukizwa wote kwa pamoja aina hii ya kirusi cha papiloma, nadhani baada ya muda mfupi utakuwa umeenda kwenye hatua kubwa ya ugonjwa kuliko mimi kwa sababu ya kinga zako. Yeah. Kwa hiyo mabinti ni vizuri wakachanjwa, lakini sisi ambao tayari tumeshakuwa na mahusiano na nini, ni vizuri tukafanyiwa regular screening, ukaenda kuchunguzwa kila baada ya miaka 3. Yeah.
Sasa mtu atajuaje kwamba ana hilo tatizo?
Okay. Ni vizuri kwa mama yeyote yule, kama ninavyosema, kwa sasa hatuna routine screening ya kujua unaishi na kirusi cha papiloma au la kwa kufanya DNA, HPV DNA test. Kwa hiyo nikitaka kujua njia pekee kwa mfano ya kuwa suspicious kwamba labda huenda huyu anaishi na kirusi cha papiloma, kwa sababu sisi kwa mfano wataalamu wa afya wanakuja watu wana concern, mbona nimeanza kuona naota vinyama sehemu za siri? Kwa sababu kirusi hiki cha papiloma kina subtypes ambazo zinasababisha kitu kinaitwa genital warts. Yaani kinasababisha nyama zinaota sehemu za, inategemea unajamiana kwa njia zipi, kwa sababu njia za kujamiana ziko nyingi. Kwa mtu ambaye anajamiana kwa mdomo, anajamiana kwa njia ya haja kubwa, anajamiana kwa njia ya kupitia njia ya kawaida ya uke, hawa wote wanaweza kuota hizi nyama, hizi genital warts zikaota hizo sehemu zote. Kwa hiyo akija na concern anaota nyama, tukaangalia na tukaona ni warts, straightforward tunajua anaishi na kirusi cha papiloma. Sasa ukiambukizwa, hatuwezi kuwa sure kwamba umeambukizwa tu, kwa sababu hizi ni just benign lesions, yani ni uvimbe ambao si saratani, hizi ambazo ni warts ninazoziongelea. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na uhakika tu, je, uliambukizwa aina hii ya species inayosababisha warts tu au umeambukizwa pia ki species zinazosababisha saratani, kwa sababu species zinazosababisha saratani inaitwa species ya 16 na ya 18. Kwa hiyo
16 na 18 ikiwa na maana gani?
sorry, hizi species ni subtypes, ziko nyingi mpaka 40 mpaka 50 mpaka huko 50 na aina za virusi hivi vya papiloma.
Kwa hizo ni aina.
Kwa hiyo aina ya 16 na ya 18 ziko zingine zinaendelea, lakini hizi kwa asilimia 70 zinasababisha saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo tukimuona huyo mama ana hizo nyama, tuna uhakika yani huyu mama sasa huenda akawa anaishi na aina hii. Kwa hiyo zitategemea to what extent, kama ni nyingi sana zitahitaji matibabu, lakini kama si nyingi, pia huyu mama tutamshauri awe anafanyiwa cervical cancer screening kama hayuko kwenye routinely cervical cancer screening, kwa sababu pia huenda ameambukizwa type hizi zingine zinazosababisha saratani ya mlango wa kizazi.
Okay. Sasa mtu anaweza kujikinga?
Yeah. Kama nilivyosema hapo awali, kinga ni kama nilivyosema, kuna chanjo na kinga pekee. Tunaweka hizi kinga kwenye primary prevention. Primary maana yake ni kwanza, Kwa maana ya chanjo, wewe hujaanza kujamiana upewe chanjo. Tuna encourage watu waelewe kuna chanjo, kama zilivyo chanjo za surua wanavyopeleka watoto clinic, chanjo hizi zinatolewa kwenye vituo vinavyotoa chanjo. Kwa hiyo binti mpeleke akachanjwe. Huko nyuma kidogo tulikuwa tuna campaign za uchanjo, kutoa chanjo hii ya HPV. Lakini sasa hivi nadhani watu kidogo wameelewa na tunaendelea kuhamasisha kwamba waende kupeleka mabinti wakachanjwe. Lakini kama nilivyosema hapo awali, wale ambao tayari wameanza kujamiana, kwa sababu watu wapi chanjo, wanatakiwa wafanyiwe screening. Sasa tatizo kubwa tunaloliona na kwa uzoefu, kwa mfano sisi hospitali ya rufaa ya kanda tunapokea watu ambao tayari wana advanced stage ya disease, ni kwa sababu watu hawana uelewa, na mara nyingi tunaenda ku seek for medical services tukiwa na shida.
Kutafuta huduma.
Tunatafuta huduma tukiwa na shida. Kwa hiyo tungependa watu waende kutafuta hii huduma wakiwa hawana shida. Na umekwenda huna shida, tukakwambia una shida. Yeah, na unaweza usiamini, umekwenda hauna dalili yoyote, tukakwambia una mabadiliko ya awali ambayo tukakufanyia matibabu. Kwa sababu matibabu, uchunguzi mpaka matibabu kwa mtu ambaye mwenye mabadiliko ya awali haizidi dakika 15. Kwa hiyo haupotezi muda wako. Vituo karibu vingi vinafanya uchunguzi, lakini kwa hospitali ya rufaa ya kanda tunafanya Jumanne na Alhamis kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo uchunguzi huwa ni bure katika facilities zote, labda uende kwenye facility ya private na watakuchoza, labda huenda wakakutoza gharama. Kwa hiyo uchunguzi ni bure, na ningependa pia kutoa wito kwa maana ya NGOs nyingi zina support sana facility, zina support wizara kwa ajili ya training, lakini tungependa pia waongeze nguvu kubwa sana kwenye awareness.
Yaani community ielimishwe kwa maana ya watu wawe wana hii knowledge. Kama tunavyosema ulivyouliza mwanzo kwamba nchi zinazoendelea na the low and middle income countries ndo zina shida zaidi kwa sababu watu hawana hii knowledge. Tungependa watu wengi wafahamu ni wakati gani anatakiwa kwenda kuchunguzwa. Mama una miaka 30, mama una miaka 25. Kuanzia 25 umeshakuwa kwenye riski tayari. Tena kama unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, unakuwa kwenye riski kubwa zaidi. Kwa hiyo wizara imesema kwanza kuanzia miaka 30 mpaka 50, hawa mama wao wana tabia kwenda kuchunguzwa hata kama hawana dalili yoyote. Ni vizuri zaidi kuchunguzwa. Lakini pia nitoe wito kwa jamii, kwa sababu yupo mama mwenye miaka zaidi ya 50 lakini ana concern. Huyu mama akija kwako ana concern, ni vizuri ukamchunguza kwa sababu amepita umri. Hapa wanaongelea screening kwa kutumia VIA, kwa kutumia acetic acid. Lakini uchunguzi wa kugundua hii saratani upo pia kwa kufanya pap smear kwa vituo ambavyo vinafanya. Pap smear inafanyika kwenye facility chache, kwa maana ya wanachukua sample kwenye mlango wa kizazi na kwenda kuangalia mabadiliko ya chembe hai za damu.
Mwanamke Afya TV.
Lakini screening ya kutumia acetic acid ambayo inafanya mpaka kwenye level ndogo sana za facility, hii inaweza kufanyika kuanzia miaka 30 mpaka 50 kama mwongozo wa wizara unaposema. Na mara nyingi ningetoa wito pia kwa watoa huduma wetu. Mara nyingi unakuta ukimwanza kumfuatilia mama ukamuuliza, je, tatizo lilianza lini, lilianzaje? Utakuta mama huyu huenda alipoanza kuona kuwa na concern, anatoka uchafu, anatoka uchafu wenye harufu, anatoka maji yenye harufu, au akijamiana anatoka damu. Alipoenda kwenye kituo husika walimpa dawa bila kumfanyia uchunguzi. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa healthcare providers, please, mama yeyote anayekuja mbele yako akiwa na concern ya chini, either anatoka uchafu au anatoka maji yenye harufu, before anything, tunaomba tafadhali tafadhali, kwa msisitizo, mwekee huyu mama kifaa kinachoitwa speculum, uangalie mlango wake wa kizazi una afya kiasi gani. Baada ya pale utaproceed kama ni mama ana uhitaji wa dawa, kama facility yako haiwezi kutoa kipimo cha high vaginal swab, mpe dawa kama unavyohisi na dalili alizo nazo. Lakini before giving her medication, please and please mwekee kifaa. Tumeona kuna mist, kuna vitu vinavyofanyika ambavyo si vizuri, kwa maana ya mama akija leo anakwambia natoka uchafu, natoka maji yenye harufu, unamtandika dawa, ataenda atapata nafuu kidogo, atarudi tena utampa dawa, una delay matibabu na ugunduzi wa huyu mama. Kwa hiyo mchunguze kwanza, ukibaini kwamba hana lesion yeyote, tunaita suspicious, au hana any inflammatory process inayoendelea kwenye mlango wake wa kizazi kama chronic or acute cervicitis, then unaweza ukaproceed na dawa ukifikiria, maana most common infections zinazowapata mama kule chini ni chlamydia, anaweza akawa na candidiasis akija na hizo concern.
Sasa vitu gani vya msingi ambavyo mtu anatakiwa avizingatie ili kuepukana na hili tatizo, na vipi na vingine ambavyo hatakiwi kuvifanya ili?
Yeah, kama nilivyosema hapo awali na uliona watu gani wako kwenye hatari zaidi ya kuugua hii saratani, maana yake vya kuzingatia zaidi. Kama mimi ni mzazi, nina mabinti pale nyumbani, labda nina uelewa wa hii knowledge, ni vizuri nikakaa na mabinti zangu nikawaelimisha kwamba jamani kuna hili tatizo. Lakini pia watu wengi hawaelewi. Mimi nikiwa natoa elimu, mara nyingi huwa nauliza kwanza ni nani amewahi kuuguza mgonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi, au ni nani amewahi kufiwa mgonjwa wa hivi. Kwa wale ambao wamewahi kufiwa au kuona au kushuhudia, wana zile feelings, yani you can have that sense kwamba kumbe tatizo ni kubwa au tatizo liko hivi. Lakini vitu gani vinamzuilia huyu mtu asiugue saratani? Tumesema hao wadogo wakachanjwe, lakini pia kujiepusha kujamiana na watu wengi, kujiepusha kuanza kujamiana mapema sana. Tunge encourage watu wengi if possible wakaanza kujamiana miaka 20 kuendelea. Lakini tunaona binti wetu wadogo na lifestyle iliyopo sasa hivi, miaka 15 yuko shule, ameshatembea na watu zaidi ya 20 kidogo. Kwa hiyo kujamiana, kuepuka kurithi wajane, kwa sababu kurithi pia kulikuwa huko nyuma kunaongeza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo unapunguza kinga hata ukiambukizwa HPV leo, kama tulivyoona pasenti ya kuambukizwa hata kwa saratani, yani pasenti ya kuambukizwa kwa maambukizo ya HPV virus hata kwa kujamiana na mtu mmoja ni almost inakwenda mpaka 80%.
Kwa hiyo ukiwa unarithi wajane, manake una chances ya kuambukizwa HIV, unapunguza kinga, kwa hiyo utashindwa kuclear infection ya HPV. Kwa hiyo lakini pia tukiwa tunajamiana na watu wengi zaidi, unaongeza riski ya kuambukizwa magonjwa ya zinaa ambayo ni riski pia ya kuambukizwa HPV. Yeah. Kwa hiyo tunaomba pia jamii ielewe kuzaa watoto wengi, pia uzae watoto ambao una uwezo wa kuwamudu, kuwapa elimu bora, kuwapa huduma zote zinazostahili kwa watoto kwa maana ya malazi, mavazi na elimu. Yeah.
Kuna swali lolote ambalo labda sijakuuliza ungependa kushare au kuna kitu chochote?
Yeah, ningependa jamii ifahamu pia kwamba jamani, saratani hii kwa sababu kisababishi kinajulikana, inazuilika kwa asilimia kubwa sana. Na kama nilivyosema hapo awali, jinsi gani unaweza kujizuia ni tofauti na saratani ya mayai au ya maziwa. Saratani ya maziwa, hii saratani jamani hairithishwi. Saratani hii ya mlango wa kizazi hairithishwi kama ambavyo tunaelewa saratani ya maziwa kwamba kuna vinasaba, like mama yako alikuwa ameugua saratani ya maziwa, unaweza kama umebeba vinasaba vya wewe kuugua saratani ya mlango wa kizazi. Kwa mlango wa kizazi hii saratani hairithishwi. Kwa hiyo tungependa pia jamii ifahamu matibabu si Ocean Road tu. Kwa wale ambao wanaishi kanda ya Ziwa Western Zone, wangeweza kuja Bugando kwa ajili ya matibabu kama tu atakuwa ameambiwa anadhaniwa kuwa na saratani, aje kwa ajili ya kuhakikiwa, atatolewa nyama, atapimwa na kupewa majibu yake. Lakini pia kama unatoka uchafu wa mara kwa mara wenye harufu, umeshatibiwa mara nyingi, ni vizuri ukaenda sehemu ambako wanaweza kukuchunguza na wakakwambia shida ni nini. Lakini matibabu kwa Bugando yapo, yanapatikana, na watu waelewe pia uchunguzi unafanyika, lakini pia waelewe kwa Bugando hata upasuaji wa saratani unafanyika. Tuna mtaalamu ambaye anafanya radical hysterectomy. Yeah. Kwa kanda ya Ziwa yuko mtaalamu mmoja na ni yeye pekee. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi, tunawakaribisha sana wamama, lakini tungependa wamama pia watafute elimu, waweze kuelimika.
Mwanamke Afya TV.